Ni kwa nini mkataba wa amani wa Kongo umedunda? Sasa viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda na Marekani walitia saini mkataba wa kumaliza vita mashariki mwa Kongo tarehe 4 Desemba. Halafu tarehe 6 Desemba mashambulizi mapya yakatokea eneo hilo hilo la mashariki ya Kongo. Sasa kwa nini mkataba ule umekosa maana yoyote ile? Kwa waliokuwa wanaangalia hata mwonekano tu wa nje wa rais wa Rwanda Paul Kagame na mwenzake wa DRC Felix Tshisekedi, walijua kwamba huo mkataba hautafika mbali. Hebu tazama walivyokuwa wamenuniana. Uadui na chuki kati yao ni vya hali ya juu sana. Sidhani kama hata walipeana mkono. Na hiyo ni moja ya sababu tu kwa nini mkataba huu hautafika mbali. Wakati Tshisekedi anaamini kiini ni Kagame anayewafadhili wanamgambo wa kundi la M23 kufanya machafuko ili aibe madini ya eneo hilo, Kagame anaamini kiini cha mgogoro huo ni uongozi mbaya wa Tshisekedi wenye chuki dhidi ya raia kwa sababu tu wana asili inayofanana na watu wa Rwanda. Sasa kutatua tatizo hilo, Tshisekedi anaamini kwa kuipata Marekani basi itamsaidia kumdhibiti Kagame anayewafadhili M23, hata kama gharama itakuwa ni kuipa Marekani madini yoyote inayoyataka, ili mradi tu imsaidie kumdhibiti Kagame. Rais Kagame amekorofishana na marais kadhaa wa ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini sidhani kama kuna rais anayemdharau kama Tshisekedi. Amemwelezea kwa maneno ya shombo isiyo ya kawaida kwamba alikuwa anaendesha tu teksi Ubelgiji, akaitwa haraka haraka tu kuja kupewa madaraka, na amewahi hata kumwita idiot, yani mpuzi puzi fulani hivi. Tshisekedi kwa upande wake anamchukia sana Kagame. Anamuona kama ndio mzizi wa matatizo yoyote yanayoikabili mashariki ya Kongo. Katika mazingira kama haya, sio rahisi kwa mahasimu hawa wawili kukaa na kushirikiana namna ya kutatua huu mgogoro au eti kuheshimu mkataba wa amani. Upande mwingine, Kagame anaamini kutatua mgogoro huo ni serikali ya Tshisekedi kuwatambua wananchi wa eneo hilo kama Wakongo halisi. Kwa mazingira haya ya chuki ya kutoaminiana kati ya mahasimu wakuu wasiokubaliana juu ya mzizi wa tatizo hilo na namna ya kulitatua, wapiganaji wenyewe kutohusishwa katika majadiliano na makubaliano ya amani, na mpatanishi Marekani naye atanguliza mbele maslahi ya kiuchumi kwa mgogoro wa amani. Tangu mwanzo, wachambuzi na wasomi wa siasa za kanda hii wengi walikuwa na mashaka kwamba mkataba huo utaleta mabadiliko yoyote katika mgogoro huu mashariki mwa Kongo.